Ee Mungu mwema uliye juu ya mambo yote, tunakuheshimu Baba yetu kwa wema wako, kwa upendo mkuu ulionao juu ya maisha yetu. Pokea sifa Yesu, wewe ni Mungu mwema utupendaye, matendo yako ni
Wakati huu naomba nimwalike mchungaji kwa ajili ya kuleta mtumishi wa Mungu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni wakati mzuri tunapokwenda kulisikiza neno la Mungu, na kwa sababu hiyo kila mtu ajiweke tayari ili aweze kupokea. Ni wakati wa kula na kunywa. Amen. Na kwa sababu hiyo hakuna haja ya mtu kufundishwa jinsi ya kula, na nikukumbushe tu kwamba una wajibu wa kutoa heshima wakati wa chakula, sio wakati wa kwenda nje, sio wakati wa kusimama simama, sio wakati wa kufikiria fikiria vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niombe watumishi wa Mungu mashemas, kama walinzi wa ibada hii, muwe salama kuwasaidia wale wanaolala. Kuna watu wengine wanasahau sehemu za kulala, wanaona hapa ndio mahali pake. Kwa hiyo muwasaidie, muwakumbushe kwamba sio mahali pa kulala hapa. Amen. Muwasaidie kwa upendo kwamba sasa amka, kiona haelewi msaidie kwenda nje akapumzike kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninaamini wote tuko tayari. Weka kalamu yako, daftari lako karibu, na kama simu umesahau kuizima, tafadhali izime ili tayari kwa kusikiliza. Usiache kakutekenya tekenya, maana ile naye imewekewa nguvu fulani, inakuwa anataka kupumua ndani yako. Sasa hebu acha pumzi ya Mungu ingie ndani yako, sio kitu kingine. Amen. Wazazi, shikeni watoto wenu kwa karibu sana, msiwache warukeruke zaidi, wapeni haki zao zote zinazohitajika ili mambo mengine yaweze kuendelea. Na baada ya kusema hayo, sasa mtumishi wa Mungu Aminieli ndiye anaenda kutuhudumia leo, nami nimkaribishe mahali hapa. Hebu mpe Yesu makofi ambaye amempa kibali cha kuweza kusimama hapa leo. Karibu sana. Baba Mungu mwenye upendo na ishi milele, asante kwa kuwa wewe pekee ndiwe utoshaye. Asante kwa mchana huu mzuri ambapo mtoto wako umemwandaa, nami Baba namkabidhi mbele zako saa hii, nikiamini ya kwamba Baba wewe ulimchagua, nawe ulijua, lakini yeye hakujua, hata mimi sikujua. Hivyo basi Baba, nakusihi umwatamie, umfunike, damu yako takatifu ikamzingire, uwepo wako Baba ukaonekane katika kila neno, kila hatua Bwana, kamuongoze. Nikiwa kinyume na hila za adui, navunja na kuharibu kila mipango mibaya inakwenda kinyume na neno hili, ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali Baba kaonekane katika mambo yote. Heshima na utukufu Baba ni vyako, nami nakurudishia hivyo kwa kuwa umesikia na umetenda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu tena kwa kuwepo mbele yenu kuwaletea neno la Mungu katika siku ya leo ya tarehe 24 mwezi wa 3 2019. Ninaomba uniazime masikio yako ili kwamba twende pamoja wakati huu wa neno la Mungu. Wametangulia waimbaji, wamehubiri kupitia nyimbo, wametugusa. Nafikiri kama ulikwenda na kwaya zote mbili, ulikwenda nazo pamoja, umejifunza kitu na umepokea kitu kutoka kwao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dalili zote zinatuonyesha. Wale ambao mnajua, naomba tuende pamoja kidogo, alafu taendelea. Dalili zote zinatuonyesha Yesu. Katika siku ya leo tunakwenda kujifunza neno moja ambalo kama unaandika, andika: siku za mwisho na mpinga Kristo. Neno la Mungu linasema, ujumbe wa leo unasema siku za mwisho na mpinga Kristo. Siku za mwisho na mpinga Kristo. Sisi ni kanisa ambayo ni bibi harusi. Tunatarajia kufunga ndoa na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio bwana harusi. Siku za mwisho zilianzia wakati ule Yesu tu amepaa. Yesu alipopaa tu hakutoa siku ya kuja wala siku ya tarehe ya kurudi, lakini alisema tujiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja hapo. Lakini kama angekuwa alitoa utaratibu wa siku ya kurudi, nafikiri tungekuwa tunajua kwamba tungekuwa tunatambua siku za mwisho bado, kwa sababu tungekuwa tunajua tarehe ambayo aliagana na wanafunzi wake kwamba kwa mwaka fulani atarudi kuwachukua. Lakini hakutoa tarehe wala muda wala saa wala siku. Tena anasema hata yeye mwenyewe hajui ila Baba. Kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba siku za mwisho zinakuja vipi na tunajifunza vipi kupitia siku za mwisho. Kwa sababu hapo ulipokaa umekaa katikati ya siku za mwisho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipokaa tu umekaa katikati ya siku za mwisho, na lolote linaweza likatokea hapo ulipokaa, kwa sababu tu kwamba saa usiodhani mwana wa Adamu yuaje. Kwa hiyo lile neno ambalo alisema jiwekeni tayari, watu wanaendelea kujiweka tayari, wale waliomwamini Bwana Yesu, ukiwemo na wewe baba, ukiwemo na wewe mama. Kujiweka tayari ni kuishi maisha ya kujitakasa. Lakini kuna mtumishi wa Mungu Daniel alifafanua habari za nyakati za mwisho kupitia wafalme ama watawala ambao walitawala dunia kwa wakati ule na watakaoendelea kuitawala dunia. Kupitia unabii ule wa Danieli, kupitia ujumbe ule wa Danieli, tunapoendelea kusoma na kujifunza, yeye mara nyingi sana alifunuliwa mafunuo kupitia wafalme na watawala. Katikati ya muda huo tunapoyaona hayo, ni nyakati za siku za mwisho zimekaribia. Bwana asifiwe sana. Yesu kulitoa kanisa bado sio siku za mwisho. Tuko pamoja kanisa? Ni kulihamisha tu kanisa, kuliepusha tu ili liepukane na dhiki kuu ambayo itaujia ulimwengu. Kwa wale ambao hawakumwamini Yesu kwa wakati huu, watabaki ndio watapatwa, watakutana na dhiki kuu, watakutana na mpinga Kristo ambaye atakuwa anatembea na vitambulisho kuwabandika watu katika vipaji vya nyuso zao na katika viganja vya mikono yao. Ndio maana Yesu atakachofanya ni kuwachukua tu waliokubali kukombolewa na damu yake iliyomwagika pale msalabani. Atakapowachukua tu ndipo ataruhusu mambo mengine yaweze kufuata. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini lipo lizuialo. Nani anazuia? Ya Mungu akubariki sana. Kanisa ndiye anayezuia ile siri ya kuasi isitende kazi. Ipo inafanya kazi chini chini, ila inafanya kazi bila masharti. Yesu atakapokuja amelihamisha kanisa, ile siri ya kuasi, Biblia inasema yule asi ndiye ndipo atakapofunuliwa.